Majina naitwa Bwana Jackson Rogers Mmari, ni mwenyekiti na muasisi wa huduma inaitwa Christian Union Moshi, ambao tulianza huduma hii mwaka 2019 katika kanda hii ya Moshi kwa upande wa Tambarare, lakini sasa tunajumuisha hadi kanda za huko mjini na sehemu mbalimbali. Huu ni mjumuiko wa kamati, wanakamati ambao kutoka makanisa tofauti tofauti. Tunaandaga makongamano makubwa ya kusifu na kuabudu ambayo yanafanyika kila Januari. Maono haya yalikuja baada ya kuona wakati wa kongamano bado watu na kiu ya kuomba. Kwa hiyo tukasema tuanzishe jambo ambalo tutakuwa na kambi ya maombi ya siku 3. Leo tunaenda kwenye season ya 3. Tunakutanika kuanzia siku 3. Mwaka huu itafanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 katika usharika wa Chekereni, mtaa wa Mtakuja. Watu wote wanaalikwa kwenye kambi hiyo ya maombi. Ni kambi ambazo watu wanaondokaga na majibu yao. Vitu ambavyo vilishindikana miaka mingi, wakija kwenye kambi za maombi wanasaidiwa na wanafanikiwa. Lakini pia dhumuni kubwa la kambi hii ni kutrain watu waweze kuomba, sio kwenda kuombewa. Watu waje kuombewa, lakini dhumuni kubwa hasa tunatamani kuanzia kwenye familia kuwe kuna waombaji. Isifike tu mpaka mchungaji aombe ndio usikie. Kwenye familia zetu mmoja mmoja awe na uwezo wa kuomba. Ndio agenda yetu kubwa katika makao haya. Kwa hiyo agenda kubwa sasa tunaombea familia, tunaombea uchumi, tunaombea kanisa, tunaombea biashara na mambo mbalimbali na kutrain watu kuomba. Tunakuwa na watumishi mbalimbali wakiongozwa pia na msaidizi wa askofu, tutakuwa naye mkuu wa jimbo, tutakuwa naye wa dayosisi ya Kaskazini, wachungaji mbalimbali kama mchungaji Amani, mchungaji Macha, walimu kutoka Dar es Salaam kina Harrison, ukina Rodrick Mwanga tutakuwa nao, na watumishi wengine kina Shalua kutoka dayosisi hii ya Kilimanjaro tutakuwa nao, watumishi mbalimbali, wachungaji kutoka TAG kina Pastor Amani watakuwepo, kina Pastor Nuru watakuwepo, na watu mbalimbali wanaalikwa katika jambo hilo. Kutakuwa na tunaingia Alhamisi jioni mpaka tunaondoka Jumapili jioni tarehe 10. Ni kambi ya kulala, lakini wale ambao kwa sababu ya majukumu wanaweza kuingia na kutoka pia ni ruksa na wanawakaribishwa sana. Pia mwaka huu tunategemea kuna watu zaidi ya 300, sababu miaka nyuma tulikuwa na watu 100, 150. Kwa mwaka huu tumeweka malengo ya kuwa na watu 300, na ni kambi ambayo itakuwa na nguvu ya ajabu ya Mungu. Kwa nini? Tumekuja na mstari unatuambia, je, kuna jambo gani gumu linalomshinda Bwana? Hilo ndio message tutakao nao mwaka huu. Je, kuna jambo gani linalomshinda Mungu? Njoo utueleze. Hilo Mungu amweze.